يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار، آمين. ما زلنا في مقدمة الكتاب أربعون الصغرى لإمام البيهقي رحمه الله تعالى. Tuko bado katika mukaddima yake, bado hatujaingilia katika abwab ambazo anazitaja Al-Baihaqi katika kitabu chake cha Arbaun as-Sughra. Nayo tulifikia hadith ambayo inafanana na hadith ambayo tulichukua wiki jana. Hii hadith ameipokea Imam Al-Baihaqi an thalathatin min shuyukhihi, kwa watu watatu au mashekhe wake watatu. Qala akhbarana al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Hafidh, afwan, قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ وأبو بكر أحمد بن الحسن القاضي وأبو صادق محمد بن أحمد بن أبي فوارس العطار قالوا حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا إبراهيم بن مرزوق قال حدثنا عبد الله بن داود الخريبي عن عاصم بن رجاء بن حيوة عن داود بن جميل عن كثير بن قيس قال ameipokea hadith bitariqihi an Kathir ibn Qais. Kathir ibn Qais akisema qala kuntu jalisan ma'a Abi Darda, nilikuwa nimeketi na Abu Darda. Na tulisema jina la Abu Darda, man huwa Abu Darda? Sahabiyun jalil, jina lake nani? Masmuhu, tushamsikia sivyo? Abu Darda.
Kwa wingi. Naam, masmuhu ukhtulifa fi ismi abihi, kuna khilaf katika jina la babake. Kuna wale wanasema ni Amir, wale wanasema ni Muhammad wa ghairu dhalik, lakini jina lake ni nani? Masmuhu Uwaymir. Anaitwa nani? Uwaymir, walakin huwa ma'ruf bi Abi Darda. Tamam, anaitwa nani? Uwaymir, ain thumma waw thumma ya thumma mim thumma ra, Uwaymir Al-Khazraji Al-Ansari radiyallahu anhu wa ardah. Asa anasema Kathir ibn Qais, kuntu jalisan ma'a Abi Darda radiyallahu anhu wa ardah fi masjid Dimashq, katika msikiti wa Dimashq. Dimashq ambayo iko Sham, sehemu za Suria hivi sasa. Naam. Faatahu rajulun, akamkujia mwanamume au kijana au barabaru. Faqala ya Aba Darda, akasema ewe Aba Darda, ji'tuka min almadina, madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimekujia kutoka Madina, Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihadithin balaghani annaka tuhadithuhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila akhir alhadith. Akaitaja ila akhir alhadith, inshallah tutaichambua sehemu sehemu. Akimalizia akasema Imam al-Bayhaqi, hadha hadithun akhrajahu Abu Dawud as-Sijistani fi kitabihi an Musaddad an al-Khuraybi, yani isnad ambayo inafanana na ya Bayhaqi, an al-Khuraybi, kisha akakuja Muhammad ibn Asim al-Raja an Kathir ibn Qais wa hakadha, na akaitoa kwa njia nyingine an Uthman ibn Abi Sauda an Abi Darda radhiyallahu anhu ardah. Hii hadithi ambayo tumeitaja na isnad yake, isnad ya Bayhaqi na isnad ambayo ameitaja ya kwanza ya Abu Daud an Musaddad, na isnad nyingine ambayo ameitaja Ibn Majah kadhalik, wote wameipokea hadith an tariq Daud ibn Jamil an Kathir ibn Qais an Abi Darda radhiyallahu anhu wa ardah. Nayo isnad yenyewe ni dhaif, isnad yenyewe ni dhaif lisababain. Sababu ya kwanza ni Daud ibn Jamil. Daud ibn Jamil hajapokewa hadithi yake illa an Asim ibn Raja ibn Haywa. Amepokea hadithi yeye peke yake au hadithi zake, hadithi za Daud ibn Jamil, Asim ibn Raja ibn Haywa. Naam, tafarrada bil ikhraj anhu. Hasa atakuwa huyu Daud ibn Jamil majhul, na hivyo ndo amesema Imam ad-Daraqutni wa ghairihi kwamba yeye ni majhul. Lakini hii jahala, kuna jahala sampuli mbili inda almuhaddithin. Kuna jahalatul ain, jahalatu al-ain. Jahalatul ain ni pale ambapo mtu amesimuliwa hadithi moja peke yake na hajulikani, walam yudhkar anhu jarhan wala ta'dila, amesimuliwa kwake hadithi ngapi? Moja peke yake. Naam. Ama Asim, ama Daud ibn Jamil ametaja hadithi zake kadhaa. Asim ibn Daud ibn Raja ibn Haywa, yani akthar min hadith, lakini hadithi zenyewe hazitoshi tuseme huyu Daud ibn Jamil hal huwa thiqa au ghairu dhalik. Hasa hii tutaita jahalatul hal. Hasa kuna jahalatul ain ambayo ni hadithi moja peke yake, na kuna jahalatul hal ambayo ni hadithain au thalatha walam yudhkar anhu jarhan wala ta'dila. Sampuli ngapi za jahala? Mbili. Ya kwanza jahalatul ain ambayo ni nini?
رواه حديث واحد
Aywa, hadithun wahidun faqat, ruya anhu hadithun wahid faqat fala yu'raf, na hajulikani. Majhul ni mtu ambaye hajulikani, sawa? Ndiyo jina lake linapatikana kwa isnad, lakini utampata kwa isnad moja peke yake. Tamam, mumtaz, au kwa hadithi moja peke yake. Tayib, jahala ya pili
جهالة الحال.
jahalatul hal. Ahsant wazadaka Allahu hirsan wa ilma. Maana yake nini? Nini maana jahalatul hal? Naam, Amepokewa imma hadithain au thalatha na hajatajwa kama yeye ni thiqa au ghairu dhalik, sawa. Walam yudhkar anhu jarhan wala ta'dila, sawa. Asa huyu Daud ibn Jamil awalan ni majhul, awalan nini? Majhul. Na hii inatosha kwamba hadith ni dhaif ikiwa kuna mtu ambaye ni majhul katika isnad. Walakin kuna illa nyingine au kuna dosari nyingine katika hii isnad, nayo ni Kathir ibn Qais. Kathir ibn Qais huwa dhaif, Kathir ibn Qais huwa dhaif. Naam, ameitaja Imam ad-Daraqutni biannahu dhaif au laysa bi shay. Naam, huwa dhaif. Sasa kuna mtu ambaye yuko dhaif katika isnad, fa inakuwa hadithi yote na isnad yote inakuwa nini? Inakuwa ni dhaifu. Naam, nayo akaitaja Imam Abu Daud an shaykhihi Musaddad, akipitia pale pale, akipitia Daud ibn Jamil an Kathir ibn Qais, akaitaja vile vile Ibn Majah. Naam, sasa mbona tunaitaja hii hadithi? Hii hadithi tunaitaja maanake hadithi yenyewe ni hasan, imekuja kwa njia nyingine ambayo imethubutu, nayo ni njia ya pili ambayo ameitaja Imam Al-Bayhaqi akisema kwamba hii hadithi imetajwa an Uthman ibn Abi Sauda, nayo hadithi yenyewe anasema Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala qala hadathana Muhammad ibn Wazir ad-Damishqi, amepokea hadith kutoka kwa shekhe wake Muhammad ibn Wazir ad-Damishqi wa huwa thiqatun. Naam, wa huwa thiqa. Qala hadathana al-Walid wa huwa Walid ibn Muslim, Walid ibn Muslim thiqatun thabt, akhraja lahu ashabu kutub sita. Naam, qala laqitu Shabib ibn Shaybata wa huwa at-Tamimi. Shabib ibn Shayba wanasema maulama wawili Ar-Raziyain Abu Hatim wa Abu Zur'ata Ar-Razi laysa bilqawi, na anasema Duhaim ad-Damishqi wa huwa Abdurrahman ibn Ibrahim ad-Damishqi mulaqaban bid-Duhaim annahu la ba'sa bihi, yani hadithi zake zinakubalika ingawaje ako na udhaifu kidogo katika hifdhi yake. Naam, fayakunu min qabil imma saduq au maqbul, anakuwa min qabil as-saduq au maqbul. Shabib ibn Shaybata at-Tamimi qala yuhaddithu hadha alhadith bimithlihi, anatusimulia hadithi ambayo inafanana na hii ambayo ameitaja Al-Baihaqi na ambayo ameitaja Abu Daud na ambayo ameitaja Ibn Majah, inafanana an Uthman ibn Abi Sauda an Abi Darda radiyallahu anhu wa ardah. Asa imepatikana kwa njia ambayo imethubutu kwa maneno ambazo zinafanana na hadithi ambayo tutaichukua leo, inakuwa hii hadithi inakuwa nini? Hasan li ghairihi. Inakuwa nini? Hasan li ghairihi, si katika ile isnad ambayo tumeitaja, lakini katika isnad ya Abu Daud radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Shafahamu? Shafahamu sio kwamba hii hadithi ikiwa ni kwa ile isnad ambayo ameitaja Al-Baihaqi itakuwa ni hadithi nini? Dhaifu, kwa zile sababu mbili ambazo tumezitaja. Lakini tukiangalia njia nyingine ambayo imepokewa na Abu Daud akaitaja hadith an Uthman ibn Abi Sauda, naam, njia ambayo imethubutu inanyanyuka hii isnad ambayo tumeitaja au hii hadithi ambayo tumeitaja kutoka kwa dhaifu mpaka kwa nini inainuliwa mpaka kwa hasan li ghairihi. Ahsantum, hasan li ghairihi. Sasa tuangalie hadithi. Anasema kwamba kuntu jalisan ma'a Abi Darda fi masjid Damishq, nilikuwa nimeketi na Abu Darda katika msikiti wa Damishq. Faatahu rajulun faqala ya Aba Darda ji'tuka min madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tuangalie umbali wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya umra na hajj, masahaba wakifanya umra na hajj walikuwa wanatoka Madina wanaenda wapi? Makka. Madina mpaka Makka ni takriban kilomita 400. Kilomita walikuwa wakichukua siku ngapi? Walikuwa wakichukua siku ngapi? Siku 4 5. Naam, siku 4 au 5. Tamam, kutoka Madina kwenda wapi? Kwenda Makka. Sawa? Tayeb.
Nayo ni kilomita ngapi? 400 takriban. Kutoka Madina mpaka Dimishq ni takriban 1300. Kilomita ngapi? Yani mara tatu na zaidi ya kilomita 100 zaidi. Naam, itamchukua siku ngapi mtu kusafiri kutoka Madina? Siku zile hakuna gari. Naam, hamna magari siku zile. Watu wakisafiri ni imma punda au ngamia au yule ambaye ana mali mashallah atanunua farasi, sio? Naam. Itamchukua siku ngapi? Ikiwa siku 4, kilomita 400. Aha. Kilomita 100 au 1300 itakuwa siku ngapi takriban? Karibu 15, 16, sivyo? Naam, wiki mbili. Na nataka tupate picha, manake yale ambayo yatasemwa baada ya hapa ni muhimu. Anasema ji'tuka min al-Madina madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li hadith. Ametoka masafa hayo yote anafuata nini? Li hadithin, kwa hadithi moja. Balaghani annaka tuhadithuhu min rasulillahi au an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imenifikia kwamba wewe umeipokea au unaisimulia hii hadith kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hataki kuisikia kwa wasita, wale ambao wameisikia kutoka kwa Abu Darda kisha akaisikia. La, Abu Darda bado yuko hai, irtahala ilayhi, akasafiri kwake kutafuta ulu al-isnad, kutafuta ukaribu wa ile isnad, mtu ambaye ameisikia haya maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min fihi huwa balaghani annaka tuhadithuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumuuliza Abu Darda, qala wala ji'ta lihaja, haukuja kwa sababu nyingine yoyote, haukuja kwa haja nyingine yoyote, labda umekuja kutembelea jamaa zako, labda umekuja kuoa, labda umekuja kufanya jambo lolote lile. Ma ji'ta lihaja, haukuja kwa sababu nyingine. Qala la, akasema la. Wala litijara, akamuuliza zaidi ya hapo Abu Darda, na hata hukuja wewe watafuta kufanya tijara, wataka kununua na kuuza. Naam, akasema qala la, vile vile akajibu la. Wala ji'ta illa lihadha alhadith, akamuuliza mara ya tatu Abu Darda, na haikukuleta kutoka Madina mpaka Damishq illa hii hadithi moja? Qala na'am. Akaanza kumjibu sasa ile hadithi ambayo ameisikia min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Akaanza kumjibu kwa ile hadithi ambayo ameisikia kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kumtoa huyu mtu kutoka Madina mpaka Damishq, yeye kusikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqul man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kutafuta njia. Man salaka tariqan, na tukasema nakira fi siyaq yaum, bimaana mtu mwenye kutafuta namna yoyote au njia yoyote ya kutafuta elimu, sawaan alisafiri akaenda akaitafuta kwa jamia, sawaan ameketi na shekhe akajifunza, sawaan hawezi kufikia akatumiwa mathalan clip akaizisikiza. Man salaka tariqan, njia yote ile ya kutafuta elimu, yatlubu fihi ilman. Na tukasema hii elimu ni elimu aina gani? Physics na mathematics? Ha? Ni elimu ipi? Ash-shar'iyya, ilmu qala Allah wa qala rasul, ilmu ya Allah amesema nini, ameamrisha nini, amekataza nini, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilmu qala Allah wa qala rasul. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, Mwenyezi Mungu humfanyia rahisi, humfanyia wepesi njia miongoni mwa njia za yeye kuingia peponi. Wa innal malaikata, hasa hii ni faida ambayo ni zaidi ya ile hadithi ambayo tulichukua wiki jana. Anaendelea Abu Darda akimweleza huyu mwanamume, huyu rajul ambaye amekuja kusikiza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innal malaikata latadau ajnihataha ridhan li talib alilm, na malaika hushusha mbawa zao Huweka chini mibawa yao au mabawa yao, ridhan li talib alilm, kwa wao kuridhia kwa huyu mtu ambaye anatafuta elimu. Fikiria wewe watafuta qala Allah wa qala rasul, viumbe ambao Allah azza wa jalla amewaweka, amewaumba, hawafanyi maasiya, wanakushushia mabawa yao kwa kukuridhia wewe kutafuta elimu. Ni fadhila ipi? Malaika wanakuonea heshima, wanakupa heshima na taadhima katika wewe kutafuta qala Allah wa qala rasul. Akiendelea, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wa kullu shay. Anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, na yule ambaye ni mwanazuoni al-alim, mtu ambaye amebobea katika qala Allah wa qala rasul, inamfanyia istighfar, wanamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Man fi samawati, wale ambao wako mbinguni, akina nani? Ni akina nani ambao wako mbinguni? Almalaika, sivyo? Malaika dua yao ni nini katika akida yetu na manhaji yetu? Dua zao ni nini? Mustajab, sivyo? Dua zao ni mustajab. Malaika akikuombea jambo inakuwa ni nini? Amrun mustajab. Fikiria yeye anakuombea Mwenyezi Mungu akusamehe. Kisa na babu nini? Anta tatlubu alilm, wewe unatafuta elimu. Waman fil ardi, na wale ambao kwenye ardhi. Ni wangapi ambao sisi tukizungumzia kuhusu mashaikh tunasema rahimahullah, Allahumma ighfir lahu wa liwalidayhi, tasdiqan biqawli nabii sallallahu alaihi wasallam. Wanamwombea msamaha wale ambao wako mbinguni na wale ambao wako katika ardhi, wa kullu shay. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema na kila kitu kinamwombea huyu mtu istighfar, hatta alhitanu fi jawfi alma, mpaka samaki ambao wako chini katika maji wanamwombea huyu mtu ambaye ni alim, ni mwanazuoni katika qala Allah wa qala Rasul, wanamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe. Fadla ipi ya watu kutafuta ilmu? Nasal Allah azza wa jalla an yaj'alana min zumrati alulama. Amin. Wa inna alfadla alalim ala alabid kafadli alqamar lailata albadri ala sairi alkawakib. Na sababu ya huyu alim kupata hii fadla, sababu ya huyu mtu ambaye ni mwanazuoni kupata hii fadla, na fadla yake kwa mtu ambaye anafanya ibada peke yake, abid, mtu ambaye anajulikana katika ibada, fadla ya alim ala alabid, maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadla ya yule mtu ambaye akona elimu juu ya yule mtu ambaye ni mtu wa ibada peke yake, mtu ambaye amesikia akafuata, lakini hajahifadhi, hajaitumia, hajaiangalia hii elimu. Wa fadlu alalimi ala alabid ka fadli alqamar lailata albadri ala sairi alkawakib, ni kana mfano au kana kwamba pale ambapo mwezi umekamilika, naam, siku ya 13 na 14, 15, mwangaza uko vipi? Waweza kutoka usiku bila hata kutumia taa, sio? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mwenye ambaye ana elimu, huyu ambaye ni alim mwanazuoni, ni kama hii qamar. Na ukitoka siku hizi tatu waweza kuziangalia nyota, nyota usipata kwa uchache, sio? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwanga wa mwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ambaye ni mwanazuoni ni kama hii mwezi, siku hizi ambazo zimekamilika, imekamilika mwezi, kama nuru ya zile nyota, hazifanani. Naam, zote zina nuru, lakini nuru hii imeangaa zaidi kuliko hizo zingine. Akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema innal ulama warathatul anbiya, kwa sababu ya wao kupata hii fadhila, kuoneshwa heshima, kuombewa istighfar, kuwa wao ni bora kuliko wale ambao wanafanya ibada peke yake, ni kwa sababu wao wamerithi, wao ndio wenye kurithi maanbiya. Innal ulama warathatul anbiya. Al-anbiya wanarithiwa, mitume wanarithiwa, kama vile sisi tukifa, la samaha Allah, watu waanza kupigana, nyumba ya baba itakuwa ni yangu na ile ardhi ameacha ni yangu.
Na gari ni yangu na biashara ni yangu. Mitume wanarithiwa hivi? Hawarithiwi hivi. Naam, mitume hawarithiwi dinaran wala dirhama. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal anbiyaa lam yuwarithu dirhaman wala dinara. Si masala ya mapeni na mafedha. Hao ulama, naam, si kwamba kuna mapeni ambayo hayajulikani mtu akiwa alim anapewa kutoka kwa maambia, la. Lam yuwarathu dinaran wala dirhama, hawakurithiwa pesa au fedha. Wa innama warathu alilm, ile wiratha ambao wamewacha maambia ni nini? Ni elimu. Ilmu. Qala Allah wa qala rasul. Amesema nini Mwenyezi Mungu? Amesema nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amesema nini sairi al-anbiya? Wamesema nini? Wirithi ambao wamewacha ni elimu. Faman akhadha bihi au faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yule ambaye atachukua hii elimu amechukua pote ambalo limetosheleza, amechukua pote ambayo linamtosha, linamfaidi, linamnufai. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fadhila ya watu ambao wanatafuta elimu. Naam, na yote hii hadithi ni katika mukaddima kama tumesema. Insha Allah baada Ramadhan tutakuwa tukija tukimaliza mpaka tumalize hadithi 125 za 40 sughra biidhnillah, biidhni Sheikh akitupatia nafasi biidhnillah, tutakuwa tukija na tumalize kitabu kizima biidhnillah. Kabla sijapatiana nafasi ya maswali, mimi nina maswali kama alada. Naam, yule ambaye atakumbuka sababu ya isnad ya Al-Baihaqi ambayo ameitaja ikakuwa ni dhaifu, na isnad ambayo ameitaja Abu Daud kutoka kwa shekhe wake Musaddad ikakuwa ni dhaifu, na isnad ambayo ameitaja hii hadith Ibn Majah ikakuwa ni dhaifu, anapata shilingi 1000. Yule ambaye atakumbuka hizo sababu mbili, naam, na akataja kwa majina, anapata nini? Anapata mapeni shilingi 1000 bana. Unaweza kwenda ukajitayarisha Eid, sivyo? Naam. Tayib, man yatadhakkar? Naam, narejea swali. Yule ambaye anakumbuka, mnakumbuka ile isnad ambayo tulitaja ya Baihaqi, tukasema ni isnad dhaifu, na tena tukasema kwamba kuna isnad ambayo ameitaja Abu Daud kutoka kwa shekhe wake Musaddad, lakini inaishia pale pale. Naam, ikakuwa ni dhaifu pia. Na pia isnad ya Ibn Majah ikaishia pale pale pia, kwa sababu mbili, kwa sababu mbili au watu wawili, sawa, katika isnad. Mwenye ambaye atakumbuka sababu ya hao watu wawili wakaifanya hii hadith au hiyo isnad ikakuwa ni dhaif, atapata 1000. Aha, nani huyo? Jina la, mimi nataka jina lake. Naam, غيره. محاولة جيدة، زادك الله حرصا وعلما. نعم،
داود بن جميل.
Daud ibn Jamil amesemekana yeye ni nani au yeye ni nini? Inshallah wakikusaidia itabidi ugawane nao mapeni. Sawa, ni sharti. Tayib, ni majhul. Majhul ay jahala.
قال لأنه
Tulisema jahala ni sampuli mbili. Ay jahala? Naam.
هذا العين.
Wa Daud ibn Jamil jahalatuhu ma huwa? Jahalatu alhal. Tulisema jahalatu alhal. Watu watatu washakusaidia sasa. Tabidi ugawanye mapeni. Hayo ishakuwa ni 300 sasa. Sababu ya pili. Sababu ya pili. Wanne huyo. Ishakuwa shilingi 250. Naam. Kathir ibn Qais. Naam. Kathir ibn Qais sababu yake yeye kufanya hii hadithi kwa ni dhaifu nini? Haya, mtu wa tano anataka kuingia. Mtu wa tano. Haya. Huwa dhaif, huwa dhaif kwa sababu hizi mbili. Naam, Daud ibn Ibn Jamil ambaye tukasema ni majhul, na hiyo jahala ni jahalatu alhal, jahalatu alhal bimaana amepokea kwake hadithi mbili au tatu, walam yudhkar anhu jarhan wala ta'dila. Sawa, jahalatu alhal. Inshallah mtapata watu watano hao, itabidi wagawanyie kila mtu 200. Tamam, Allah yubarik fikum. Na Kathir ibn Qais, Kathir ibn Qais tukasema yeye ni nini? Ni dhaif. Kwa sababu hizi mbili, hiyo isnadi ikakuwa nini? Ikakuwa nini? Ikakuwa ni dhaif. Kisha tukataja isnadi nyingine ambayo inaipatia hii hadithi nguvu, ndio maana tukaiangalia nani isnadi ambayo ameipokea Abu Daud fi mawdhi'in akhar min shaykhihi Muhammad, naam, ad-Damishqi. Tamam, tukaitaja min tariqin akhar. Sawa. Tayib, swali la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja baadhi za fadhila za mtu ambaye anatafuta elimu na mtu ambaye amebobea akakuwa ni alim. Hizo fadhila ni nini? Hii haina jaiza, hii ni rahisi. Tuweza kusaidiana sote inshallah. Naam. Ya kwanza, anaombewa msamaha wa malaika, man fi samawati. Aha.
ورثة الأنبياء.
Warathatul anbiya, wao ndio wenye kurithi maanbiya. Naam. Naam. Mwenyezi Mungu anamfanyia rahisi njia yake ya kuingia peponi. Ahsant. Naam. Tutajeni maana fadhila nyingi. Nani mwingine anamwombea msamaha ghair malaika? Naam, wale ambao wako katika ardhi, watu ambao wanasoma ilmu ambao wao wameipatiana. Watu husema nini? Rahimahullah, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu wa liwalidayhi wa nahwi dhalik wa man fil ardi. Tamam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nani mwingine anamwombea msamaha? Naam, mtu mmoja mmoja, nataka majasiri kidogo. Naam, kwa mkono. Naam. Alhitanu fi aljawfi alma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa kullu shay, na kila kitu, hata samaki ambao wako ndani ya maji wanamwombea msamaha. Tayib, fadla nyingine. Naam. Malaika wanaiweka chini, wanatua mabawa yao katika kumuonyesha heshima huyu mtu ambaye anafanya nini, ambaye ni mwanazuoni. Tamam, ahsant. Ya mwisho kuna fadhila moja ambayo hatujahitaji. Naam. Naam. Nuru yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fadhila ya huyu mtu ambaye ni mwanaelimu au ni mwanazuoni kwa yule mtu ambaye ni mtu wa ibada, wote wako na khair, wote wako na nuru, lakini nuru ya huyu ni kana kwamba ni nuru ya mwezi Lailatul Badr. Naam, siku ambazo imekamilika, na huyu nuru yake ni kama nyota, hazifanani. Naam, hazifanani, ingawaje wote wako na nuru, wote wako na nini, wako na khair. Ikiwa mtu yote ako na swali kabla hajamaliza jalsa, falyatafaddal. Mtu yote ana swali? وجل بمنه وفضله وكرمه أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وجزاكم الله خيرا.